Alafu akimaliza amwalike the Deputy President of Kenya. Tumpigie Alice Wahome makofi. Murembo twae nake mbunge ni buria ambithira ni muguranu na aca kuthie nake.
Ai. Sasa unajua mdozi wangu ako hapa, sitaki kujibu hiyo maswali, lakini wakati huo pia yeye alikuwa na mtu nyumbani. Sasa ikawa ni square. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, yangu ni machache kidogo sana. Gavana ameanzia wrong side, lakini kwa hii kikao, Your Excellency, ukiwa mgeni wa kanisa la PCEA, your Deputy President Professor Kithure Kindiki, Gavana Anne Waiguru dada yangu, viongozi wote akiwemo mjumbe wa eneo hili la bunge, PSS, viongozi na wafanyikazi wa serikali yako, Your Excellency. Tumefurahi kwa sababu leo tumeandamana na wewe kwa kanisa. Mimi ni mwana PCEA pale Ruresho Church, Presbyterian Church huko Nairobi, Ruresho. Ndi ũmwe wanyu. Mgeni, mgeni, muriega? Niki mwĩ down ũguo na president e gũkũ? Mimi rais, asanti sana kwa sababu ni mimi umepea kazi hiyo ya soko, ya nyumba, wizara ya lands, ardhi, public works, housing and urban development. Na niambie watu wa Tharaka, niko na support kubwa sana kutoka rais na naibu wake kutekeleza kazi ya wizara. Mipango yote ya pesa rais anaijua. Hakuna project katika wizara yangu, niongee katika wizara yangu, lakini pia huko cabinet ninaketi kama mmoja wa waziri. Hakuna project inaendelea bila rais kujua. Na project nyingi zile zote tunapangia pesa, rais anaipanga pesa, ni zile project zimetoka mashinani, pahali popote pale rais amekuwa mwenyewe, kama vile ako hapa amepatiwa kitabu mzima na gavana Muthomi Njuki. So the president is fully in charge of the development work for this country. The plan ambaye tulizunguka yeye sasa akapewa na wananchi na akapanga for the next 5 years is in place. We are implementing as a government. Your Excellency, naibu wako ni very hard working. Na asanti sana Your Excellency kwa sababu ya kupatia hii nafasi Professor Abraham Kithure Kindiki. Nyinyi upande huu mmekuwa mkifikiria sauti ya mtu mmoja kutoka pale juu pale pale karibu na kwangu nyumbani, ati huyo mtu ndiye mlima. That is far from the truth. Sisi wote ni watu wa mlima, na uamuzi wa watu wa Mount Kenya, wa Kenya, na sisi hatuishi Mount Kenya peke yake. We are everywhere in the Republic of Kenya. Sikuwa nakuja kuongea, lakini rais, tulipokupatia kazi ulituambia unaiweza. From the work that you have started in health, education, kwa wizara yangu umeipanga sawasawa na inaendelea. The projects cannot be abandoned halfway. We have faith in your leadership. We have faith in the leadership of His Excellency the President. And we know sisi hatuna naibu mwingine na hatugojei naibu mwingine. Tuko na Professor Ibrahim Kindiki, no, Abraham Kindiki. Mutigathikĩrĩrie ndeto cia andũ angĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrauga. Kana ti ithuĩ? Rais, kwa kaunti hii tumekupatia Ile mipango yote umepanga kulingana na vile umeongea na viongozi hawa, mimi sitaitaja, hata profesa ako na hiyo list. Markets tuko na ile inaendelea ni markets 8, kila constituency iko na soko na unajua hata bei na cost uko nayo, pengine utaona ni vizuri kusema. Na ile sasa tunaenda kupeana is one of the 3 modern markets ambaye iko hapa kwa hii county. Tuko na kila constituency soko moja, na tuko na universities zote za hapa are covered. Chuka tunajenga hostels, Tharaka University tunajenga hostels. Your Excellency, all the TVETs that were given to you, you know hata hiyo pesa na procurement is ongoing, ingine tumeanza. Na hatutakuangusha rais. Tutaambatana na wewe. 27 ni hapa tu karibu. We are not looking at 27. You told us you are a man on a mission. Ulipopata kazi ukasema hivyo. The next thing you told us, you were not elected to be re-elected 2027. You were elected to deliver the work of development for the Republic of Kenya. Kazi ya wananchi ndio tulikupatia. Hakuna wasiwasi. Kana guku ni murauga undu ungi? Ndaigua murauga uria turauga. Simuri.